Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unatumia akili nyingi sana kusearch interview ya mtu ukazungumza nini, kama interview alifanya na nusu saa unasikiliza kwa makini nusu saa, unachukua point. So Zuniga ni miongoni mwa watu ambao wananipa wakati mgumu sana.
Na kwa sasa hivi unavyoona unafikiri ni nani mshindani wako?
Mshindani?
Ambaye unaona wewe, yani wewe kwenye comedy mshindani wako ni nani?
No, mimi sina mshindani kwenye comedy. Yaani mimi jina langu tu mkali wenu. Yaani mimi mkali wao. Kwa hiyo mimi sina mshindani. Mimi nitabaki kwa mkali wenu na wengine watafanya hivyo. So mimi nafanya vitu vyangu tofauti kabisa, sipendagi sana kushindana na mtu kwa sababu sijaja kwa sababu ya kushindana. Mimi nimejikuta kwa sababu sijajifunza comedy. Comedy ni kitu ambacho nimezaliwa nimekikuta tu. Kwa hiyo siwezi kushindanishana na mtu kwa sababu labda nashindana naye kajifunza, unajua. Kwa hiyo mimi sipo kwa sababu ya kushindana na mtu.
Unaongea sana, umemeza kanda ni?
Ah, no, mimi naongea, mimi ni mwongeaji mzuri sana kwa sababu asili yangu ni mwanasiasa, mwalimu, kwa sababu pia mimi nafundisha. Mimi ni mwalimu wa sekondari. Hicho ni kitu kwa hiyo naongea sana.
Ah, unafundisha wapi?
Nafundisha, kuna shule moja inaitwa Saku Sekondari iko Mbagala. Ni mwana
Unafundisha masomo gani wewe?
nini, nafundisha chemistry, nafundisha biology, nafundisha geography.
Ah, babu unazingua.
Yeah. Kabisa, kabisa mimi ni mwalimu kabisa.
Wanafunzi wanapokeaje hii?
Leo unajua kuna tofauti kati ya mkali wenu na nikiwa mwalimu. Nikiwa mwalimu wanafunzi wanacheka kila no tunasoma. Kwa hiyo unafundisha reproduction hivyo ni
Tupe definition ya reproduction.
reproduction. Sasa hapa reproduction. Unajua
Unafundisha chemistry, physics na biology.
yeah, yani
Au kwa mfano photosynthesis ni nini?
yani
Unaweza kutuambia hata kwa Kiswahili.
okay, photosynthesis. Photosynthesis is a situation which it exposes from one the procession to matter is anything which occupies space and it can be capable from the solution.
What is matter?
Hebu tuwezeni kusuichi bwana. Hivi tusizalilishane. Yaani huko ni kuzalilishana.
Si mwalimu? Mwalimu anatakiwa tupe mashuti.
No, yani siku ile mwalimu mimi kabla sijaenda kufundisha naandaa notes usiku bwana, naenda kufundisha topic gani, lakini hapa mnakuwa mnani surprise, kuna kitu kufanya kama mnataka kunizalisha kwa wanafunzi wangu, hapo sio vizuri.
Uonekani sana kwenye event, imekuwaje kwa Rich Mavoko?
Ya Rich Mavoko kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, kwa chingine Rich Mavoko ni mtu ambaye nafanana naye, ukiangalia vizuri hatunaga sura mzuri sisi. So hicho ndo, lakini rafiki yangu, mtu wangu hivyo, na ni mtu ambaye napenda muziki wake sana. Yaani napenda muziki wake sana, ndio maana nimekuja.
Na ukiangalia katika wasanii ambao wametambulishwa karibuni karibuni, Rich Mavoko unamfananisha na nani?
Rich Mavoko siwezi kumfananisha mtu yoyote kwa sababu Rich Mavoko mimi nimeanza kumjua kabla hata wasanii wengine sijajua. Tukizungumzia Rich Mavoko tunazungumzia mimi kwa kipindi nasoma namsikia Rich Mavoko, baby you marry me. Japokuwa Rich Mavoko nyimbo zingine nyingi sana nimemwandikia mimi, iko pia ndio kimesababisha nije hapa. Nyimbo nyingi sana Rich Mavoko. Hata leo anakuja kuzingua mtape yake, kuna nyimbo nyingi sana ambazo nimemwandikia mimi. Kaambia pita humu, pita humu. Kwa hiyo ndio maana sababu lazima uje, nikamwambia usijali mdogo wangu. Yeah.
Alafu unajua unaposema umemwandikia nyimbo wakati mtu amekuja baada ya kukaa kitambo kirefu na madai yake alikuwa anajipika anajiweka vizuri, unamkosesha kidogo mambo mengine
No, yani miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampika Rich Mavoko, basi mimi niko miongoni mwa mpishi mkuu. Rich Mavoko ni rafiki yangu, mshikaji wangu, lakini pia ni mdogo wangu. Muda wote ambao tuko kimya, niko nakaa namwandikia bro hivi vipi, ambia subiri kwanza. Namwandikia kwa nyimbo kama tatu hivi ambazo nimemwandikia, kanitaja mle. Thanks mkali. Sasa mtasikia.
Una support mziki mzuri ama una support nini?
Mimi na support muziki mzuri. Kwa hapa na support muziki mzuri, lakini sio tu muziki mzuri. Na support kitu chochote kizuri. Yani
Mbona hatukukuona kwenye uzinduzi wa Zuchu kule?
ya sikuwepo da kule, sikuwepo da, nilikuwepo South Africa. Jamii sasa hivi nakaa sana South Africa, kwa South Africa na nimekuja tu hapa kwa sababu hivyo wana quarantine, lakini
maneno yako, lakini unafundisha sekondari.
I know. Yani udara kavu kweli. Yaani mngangania hapo kwenye kipengele cha sekondari. Yeah, wanafunzi wangu wananiona na nachokizungumza nakimaanisha. Yeah, hivyo. So nimekuja hapa kwa sababu ya hivyo.
Mwaka jana tulipopiga story kwa mara ya mwisho, ulizungumzia kwamba ulikuwa umeachwa na mpenzi wako na ilikuwa ni swala ambalo lilikuumiza sana, na mpenzi wako wa kwanza ambaye alikufundisha wewe mapenzi. Lakini leo tumekuona ukiwa na msichana mrembo mwingine ambaye hapa unaye. Labda huyu ndio yule ambaye ulikuwa ukilalamika amekuacha, ama huyu ni mwingine mpya?
Piskali.
Tusimzungumzie huyo, hajui hata Kiswahili. Kwanza tukamteta tukamtusa sijui. Kwa hiyo tusimzungumzie yeye, mdogo anatabasamu.
Hii pisi ya wapi?
They just no, I do Kiswahili.
Wapo wanauliza.
They just discuss about you, so I tell them that I don't like to talk about you, okay?
Baada ya kuachwa, huyu ndio yule mpya ambaye ndio shemeji yetu mpya.
Na huyu sio shemeji mpya, huyu ni mtu wangu wa muda mrefu sana. Ni muda mrefu akupo nasoma, akupo nasoma huko, sio karudi, sio Mtanzania, kaja hivyo kwa sababu ya
Ni mama Kijacho na
Niongee kidogo na mama hapa ili tuweze kuongea.
no, hajui Kiswahili, mwacheni, huyu mtamchanganya.
Hey mama. Tunaongea naye tutaenda kwenye lugha yake.
Tutaenda huko huko kwenye lugha yako.
No, mtamchanganya. Then talk about you. Can you talk? Can you speak Kiswahili? Hawezi. So
Mbona inaonekana pisi ya Arusha hii mzee, unatudanganya.
no, yani sio from je, rafiki sana, labda sio Wachuga. Hajui chochote.
Bwana, ulikuja na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa tangawizi ambayo kwa una ni kama brand yako hivi. Hivi inaendaje ile tangawizi sasa hivi?
Ah, ile inaitwa haitwi tangawizi, inaitwa power tangawizi. Ile power tangawizi soon tena itarudi tena upya. Sasa hivi sitaki tena kuzungumzia kwa sababu kuna vitu fulani vilitokea hivi na hivi, lakini nikivirudi basi vitakuja vizuri na nitaanza kuvitangaza. Yeah.
Bwana, nimesikia kwenye kituo kimoja cha TV kwamba ni mama Kijacho huyo.
Mama Kijacho na mimi pia baba Kijacho. Kwa hiyo asanteni sana jamani.
Okay, swali la mwisho, vipi kuhusiana na mziki, umeacha ama unaendelea kufanya?
Mimi jamani, mimi muziki naimba. Yaani mimi jamani, muziki mimi naimba sana. Yaani kuna ngoma pia nimefanya na Richard hapo, tutaona. Itakuwa exclusive, lakini tasikia bwana Mkaliwenu Rich featuring, nimefanya nyimbo mbili, nitapanda hapo, nitaperform naye, mtajua. Mimi jamani naimba sana.
Tunaomba kionjo kidogo cha sekunde 3.
Hiyo nyimbo. Sasa
Hata kama sio hiyo.
nyimbo gani sasa mnataka nyinyi?
Sasa you marry me.
Nataka diss ya juu ya Zuchu. Tunapiga diss.
Then talk about you. Can you talk? Can you speak Kiswahili? Hawezi. So
Mbona inaonekana pisi ya Arusha hii mzee, unatudanganya.
no, yani sio from je, rafiki sana, labda sio Wachuga. Hajui chochote.
Bwana, ulikuja na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa tangawizi ambayo kwa una ni kama brand yako hivi. Hivi inaendaje ile tangawizi sasa hivi?
Ah, ile inaitwa haitwi tangawizi, inaitwa power tangawizi. Ile power tangawizi soon tena itarudi tena upya. Sasa hivi sitaki tena kuzungumzia kwa sababu kuna vitu fulani vilitokea hivi na hivi, lakini nikivirudi basi vitakuja vizuri na nitaanza kuvitangaza. Yeah.
Bwana, nimesikia kwenye kituo kimoja cha TV kwamba ni mama Kijacho huyo.
Mama Kijacho na mimi pia baba Kijacho. Kwa hiyo asanteni sana jamani.
Okay, swali la mwisho, vipi kuhusiana na mziki, umeacha ama unaendelea kufanya?
Mimi jamani, mimi muziki naimba. Yaani mimi jamani, muziki mimi naimba sana. Yaani kuna ngoma pia nimefanya na Richard hapo, tutaona. Itakuwa exclusive, lakini tasikia bwana Mkaliwenu Rich featuring, nimefanya nyimbo mbili.